Tena hili nataka liweke sawa. Kitambulisho ni mali yake. Mimi nakuja kufanya tu assurance, kajiandikisha, chukua kitambulisho chako ondoka nacho.
Mtumwa. Subiri, msiingilie jamani.
Sawa?
Kila mtu aache.
Nataka niseme kitambulisho ni haki yake, kwa sababu hata hiyo siku ikifika, si kuna mawakala, sijui kuna nani, wote wanataka kujua tu kwamba ana kitambulisho. Kitambulisho si cha kwenda kuweka kwa sanduku ati. Na mimi kama kiongozi wao ambaye nina mamlaka, nataka kujua vijana wangu mmejiandikisha, tumejiandikisha, nionyesheni basi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kitambulisho changu hiki.
Kama hicho.
Asante sana. Kama hichi hapa tayari mwananchi wangu mmoja ameshaanza, na mtu wa kwanza kuanza ni Mr. Faruk Karim, lakini pia katibu mkuu hapa naye wa ushuru wa forodha, na yeye tayari wakala wa forodha. Na hii waandishi ndio nataka wameonyesha mfano. Ndugu Faruk Karim huyu hapa. Sasa hiki bado ni mali yake, sikanipa tu nikione, na mimi nimeona. Sasa mimi nitaandika tu, wala sihitaji kuandika namba, pengine nitaweka tu ndugu Faruk Karim, na hichi nimekiangalia, si cha kuhushi chenyewe, nikikigusa tu mimi nakijua. Bahati nzuri mimi ni mtu wa IT by profession, tena mwalimu wa university, sio tu wale wa chochoroni wale. Kwa hiyo nikikikamata hichi nafahamu kwamba hichi ni kitambulisho cha mpiga kura. Nikushukuru sana kaka yangu Faruk Karim kwa kuwahamasisha wengine. Anaishi kwenye mkoa wangu, nimekuja leo na rekodi tayari zimeshaanza kuwekwa. Lakini pia nimshukuru kaka yangu Ahmed, na yeye hichi hapa chake ameshakionyesha hapa. Hii sasa ndio uzalendo wenyewe huu. Kwa hiyo tusije watu wakakoti dini huo utakuwa ubabe. Maana atasema ubabe wa mkoa. Mimi nataka tu nione na nawarejeshea sasa hivi, wala sikai nacho hata dakika moja. Kwa hiyo nikushukuru sana Faruk Karim.
Na ni hatua gani mtazichukua sasa kwa mtu ambaye mtakuta hana rekodi?
Sasa hizo za kwetu ndani kwenye utawala wetu ndo tukasema busara tutajua kama tumshauri vipi? Kwa sababu pengine naye atakuwa na reason, sio? Tutawaita tuwaulize ili mwakani tena asije akafanya kosa kama hilo. Baada ya miaka 5 asije akafanya kosa. Wewe kuondoka hapa alafu upigi kura unajisikiaje? Kesho Mungu anaenda kukuuliza wewe. Anaenda kukuuliza, je, mja wangu ulipiga kura? Wewe utamjibu nini? Maana ukiacha yale maswala tunaulizwa pale kaburini, malaika akija utamwambia hivi, malaika akija utamwambia hivi. Lakini Mungu unajua atakachokisema. Maana yeye alima makana alima ma yakuna walima ma sayakuna wala ukana kaifakana hakuna. Yeye ndo anajua, atatuuliza mengine ambayo si ukenda ukiulizwa hilo swali unajibu nini? Sijapiga kura. Kwa nini? Utiullah wa utiu rasul wa ulul amri minku. Au ulul amri minku wako mwatendea haki gani we? Na kura hukupiga. Niulize swali jingine.
Zile taasisi ambazo ungebainisha zile ambao wako chini.
Nimesema jamani, kwenye wire nimezungumza wale wote ambao wako kwenye mamlaka yetu ya mkoa, hizo sekta ziko nyingi sana humo. Nimkataja mfano manispaa, kuna watendaji wafanyakazi ngazi za wilaya, mkoa wenyewe, tuna taasisi sisi tuna affiliate nazo moja kwa moja, tuna maafisa wa elimu humu, tuna waratibu wale wote wana sekta zao, lakini wako kwenye compound yetu. Lakini wako watu ambao viongozi kama sisi, nikasema wanaoishi kwenye mkoa Mjini Magharibi, akishasema tu, na wakati mwingine si lazima ataje ofisini, akanirushia tu bwana, RC changu hicho hapo, mimi nikikiona hata kwa simu najua hichi ndicho. Jamani, mheshimiwa waziri fulani naye kanihakikishia. Ndio maana yangu hiyo. Acheni kuogopa. Mnaogopa nini? Au mzee hujaji na nyie hilo lisemeni with the positive. Yaani wala asiinterpret mtu nini. Kwa sababu kujiandikisha mpiga kura ni haki ya kila mtu. Sasa wewe ushatimia umri, sifa zote unazo. Halafu una kitu chengine cha ziada. Umeshakuwa kiongozi kama msaidizi wa kiongozi mkuu. Halafu we kiongozi ndo mfano. Sasa umegeuka kama imamu, unaambia watu Allahu Akbar wasujudu, wewe mwenyewe unaogopa kwenda kuinama. Manake wewe uwe mfano. Ndio tunachosema hapa. Sasa tunataka tuone na sisi wale wanaokuja wakatusema mmoja mmoja. Maana haya nataka mwandishi ujue hapa. Wanakuja ordinary people tu, wananchi wa kawaida.
Mheshimiwa, mnatuambia sisi tukajiandikishe. Hayo madongo nilikuwa napigwa hata wakati ule nahamasisha. Mheshimiwa, mnatuhamasisha chi au viongozi wenzenu wengine hawajapiga kura. Sasa lazima tujifahamu. Sasa mwananchi leo ananijia hivyo, awe ana ushahidi awe hana, tuna umuhimu asiye kujitambua. Kwa hiyo nataka niseme kwenye hili with faith kabisa. Nataka kwa mkoa wetu tu, mimi nataka nijitape kwamba mkoa wangu wa Mjini Magharibi, kila idara ya private ya government unayokwenda, mwananchi wa kawaida, wananchi wangu mimi wamejitapa. Na haki hiyo mkuu wa mkoa kujitapa kifua mbele. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, nikikwambia watu 800,000, watu 893,167 sitini na ngapi, karibia asilimia kwa wapiga kura wote wamejiandikisha. Wapi watapiga sina uhakika, kwa sababu hilo moyoni kwao, lakini mheshimiwa, wananchi wako debe letu la kwamba wakajiandikishe limekidhi. Maana si ndio tulikuwa tunatumiwa na serikali pia kufanya nini? Kuwahamasisha wananchi wakajiandikishe. Sasa leo niwe na mamlaka ya kutangaza kwamba jamani kajiandikisheni na kuhamasisha kwa kushirikiana na tume. Lakini hata kujua basi haya ushaenda kujiandikisha, Ahmed nionyeshe kitambulisho chako, na wajibu. Wala sikuulizi mie wa macha matuka. Sijui tumeelewana. Sikuulizi, hilo linabaki lako wewe. Na hili lisinasibishwe na siasa. Mimi kama kiongozi nina haki ya kufanya hivyo, hasa kwa watu ambao nawasimamia. Ni sawa na baba tu nyumbani akikuuliza umesali wewe leo, na hukumu za kwenda kusali utaulizwa wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini baba ana haki ya kukuuliza kwa sababu nini? Kwa sababu kullukum rai wa kullukum masula raiyati, si ndio? Na mie nina wajibu. Mkiambiwa ao ulul amri minku wenu na sie tumo, tuna haki ya ku, lakini na nyie huko kina Faruk Karimu mnaowaongoza hawa na nyie mmo. Maana na nyie mtaulizwa umewaongoza vipi waandishi wako, wasaidizi wako, waandishi wa habari. Leo kiongozi ashaonesha mfano, nikushukuru sana Faruk sana. Yaani kama mtu ambaye mzalendo, tena hii itoke sana kuwa namshukuru Mr. Faruk, namshukuru Sheikh Ahmed, wananchi wa kawaida ambao sina punishment yoyote naweza kuwapa kama wafanyakazi wa serikali, lakini wamenionyesha kwamba hiki, na wananionyesha kwamba wao wako tayari kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenda kumfanyia mitano.